Tutajikaza tuende polepole ili watu wapate angalau kusikia lile ambalo wanatakiwa kulisikia. Waebrania 2:14 hadi 17. Nitaenda mstari kwa mstari nikifasiria, tumalizapo takuwa tumefunga somo letu tu. Mwandishi anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, wao ni warithi wa dhambi ya asili. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, basi wao nao ni warithi wa dhambi ile ambayo tulifunzwa kusema kwamba ni ya asili. Tuko pamoja wazalendo? Wamama tuko pamoja? Wamama tuko hapa? Sijasikia bado. Tuko hapa wamama? Sawa. Mwandishi wa Waebrania anasema kama kukiwepo dhambi ya asili, ile dhambi wanayotufundisha kwamba tuliirithi, ina maana kwamba kila mtoto anayezaliwa na mwanamke na baba naye ana dhambi. Sijui kama tunasikiliza. Kukiwepo dhambi inayoitwa kuwa ya asili, kukiwepo, sababu kuna wengine hata tukiongea Kiswahili hawasikii. Kama kuna dhambi ambayo ni ya asili, ina maana kwamba kila mtoto anayezaliwa na mwanamke huja na dhambi ile, maana ameshiriki damu na mwili wa mamake. Tuko pamoja? Na kama kuna dhambi ile, ina maana kwamba dhambi ile iko ndani ya damu, dhambi ile iko ndani ya mwili. Kwa hiyo kila anayezaliwa na mwanamke ameshiriki kwenye damu ya mamake, ina maana kwamba naye ana dhambi. Tuko nasikiliza? Tuendeleshe tusikie. Kwa hiyo yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Wakisema yeye naye, njo nani ule? Njo nani ule? Mbona hamuongei? Ni nani yule? Sawa. Kwa hiyo yeye naye alishiriki damu na mwili, damu ya Mariamu, mwili wa Mariamu. Kwa hiyo kama dhambi ile iko, ina maana kwamba naye alizaliwa na dhambi ile. Tuko pamoja wazalendo? Haiko mambo ya kutuambia eti Kristo hakufanya dhambi. Maana si mimi naandika, mimi nasoma tu na kufasiri. Alafu anatuambia kila aliyezaliwa na mwanamke, kama kuna dhambi ya asili, ina maana kwamba hata uwe mtoto una dhambi, maana mama amekutransfere ile dhambi kupitia damu na mwili wake. Tuko pamoja? Sasa kinachoshangaza, hata yule Kristo ambaye ni Mungu wa Wakristo, naye hivyo hivyo alishiriki mwili na damu ya mamake. Kwa hiyo naye kaja na dhambi ile wanaoifundisha ya asili. Alafu Mungu ambaye ana dhambi ya asili tumwabudu? Sawa. Tuendelee. Kama watu wanaabudu wasichokijua, napenda Wakristo wafunzwe ili wapate kuelewa. Niliwaambia hapa, kuliko kuabudu usiyemjua, afadhali uabudu nani? Afadhali unayemjua. Alafu kama ni Kristo wanayemzungumzia hapa, tujue kwamba naye Alishiriki katika dhambi ya asili ya baba yake na mama yake. Tuko pamoja? Sawa, tuendelee. Ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Narudilia, ili kwa njia ya mauti yeye Kristo amuharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa namna nyingine, mwandishi anasema kama Kristo alikufa kwa ajili ya watu, ina maana kwamba alimuua shetani, alimuua Ibilisi ambaye alikuja na habari za kifo. Maana wanatufundisha kwamba kifo kilianza wakati Ibilisi alimudanganya Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni. Sivyo wanatufundisha? Kwa hiyo kama kifo kilianza kwa sababu ya dhambi na Kristo akafa kwa ajili ya dhambi, ina maana kwamba alimuua shetani na dhambi haipo tena. Tuko pamoja? Dhambi haipo tena kama Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi. Lakini pia alimuua shetani, yeye aliyekuja na mauti. Maana Adamu na Eva hawakukufa kabla hawajafanya dhambi. Kwa hiyo mauti nayo haipo tena. Tuko pamoja wazalendo? Alafu kama mauti haipo tena, wanaoenda makao, wanaoenda kushemedi siele, wao si watu lakini ni nyama. Tuko pamoja? Hao ninawachanganya. Maana Mkristo hafi sababu Kristo amekufa kwa nafasi yake. Wanaokufa tunawaona kule si watu lakini ni wanyama. Muumbaji wetu apewe sifa. Muumbaji wetu apewe sifa. Hii ndiyo vitabu wanayotufundisha ndani na sisi tunavisoma jinsi vinavyoandikwa. Narudilia, usiwaze kwamba mimi nasema isiyoandikwa. Wanasema hivi kwamba yeye Kristo vivyo hivyo alishiriki hiyo dhambi ya nini? Sawa. Kwa sababu gani alishiriki? Ili kwa njia ya mauti, ili kwa ajili ya kifo chake amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Yaani matokeo hapa ni mawili. Kristo akifa hakuti kuwako dhambi tena. Alafu wazee wauliza, dhambi haziko? Sawa. Alafu twende hivi, ni raisonnement logique. Kama mnahakikisha kwamba dhambi ziko, ina maana kwamba Kristo hakukufa. Tuko pamoja basi? Sababu angekufa dhambi hazingekuwepo. Lakini kwa sababu hakukufa ndio maana dhambi zinazidi. Hii ni tokeo la kwanza. Tokeo la pili, Kristo anapokufa nguvu za mauti zinaharibiwa au zinaondoshwa. Alafu nawauliza, je, mauti haipo? Je, watu hawatoke tena katika mwili? Kama watu wanatoka katika mwili kwa wajibu wa maandiko, ina maana kwamba Kristo hakufa. Tuseme tena nini? Sawa, twende kwa aya 15 tusikie. Ili awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Ili awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Yaani wakikwambia Kristo alikuja kufa kwa ajili ya watu, hakukufa kuja kwa ajili ya watu wote kama amewahi kuwepo. Wanatuambia alikuja kufa kwa ajili ya watu ambao maisha yao yote iko katika hofu. Tuko pamoja? Alikuja kwa ajili ya watu ambao wanaogopa kufa. Alafu nawauliza, si Sisi hapa tuna hofu ya kifo, yaani Kristo hatuoni hapa. Tuko pamoja? Wewe kama bado ukingali unaogopa kufa, uende usalimu mbele ya Kristo, maana Kristo anakuchunga huko. Lakini kwa yule ambaye bado hana hofu ndani mwake kwa ajili ya kifo, huyo hahusiki na mambo ya Kristo, maana alikuja kana kwamba apate kuwafungua, kuwatoa ndani ya utumwa wale ambao wanaishi chini ya oga, awatoe ndani ya utumwa wale wanaoishi ndani ya nini? Basi mwalimu huwa anatufundisha hapa siku zote kwamba oga inamfanya mtu kuwa mtumwa milele. Tuko pamoja? Alafu Kristo alikuja ili kuondoa watu ambao waliishi ndani ya oga ya kifo, ndani ya utumwa ule waliokuwa ndani. Na sisi lile halituone hapa. Muumbaji wetu apewe sifa. Sisi lile halituone hapa, maana tunaamini kwamba mtu hafi. Siku ya Sabato hapa niliambia watu kwamba Mungu yule wa Biblia wanafunza watu kwamba aliondoa Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni, maana walikula tunda la mti wa ujuzi. Tuko pamoja? Alafu nikawauliza, je, kweli mtoto wako akila tunda linamfungua akili, yule mtoto amekosa? Sawa. Kwa wajibu wa lile andishi tulipoendelesha tukakutana kwamba Mungu hakuwatoa mule kwa sababu walifunguka akili, lakini aliwatoa maana aliogopa wasile tunda la kuishi milele kama yeye. Lile tunda ambalo wanaita kuwa ni mti wa uzima. Alafu nikawaambia kwa nini Mungu badala ya kuondoa watu kwenye bustani ya Edeni ili wasile tunda la kuwaruhusu waishi milele.